First, let's pray for Dave na familia yake. Najua enemies, Dave's enemies are now very very happy. They are very happy. Wakina Tom, wakina Ndolo, wakina Mark, wakina Tycoon, Mkonde Boy. They are very happy. Wakina Munyao, wakina some fans wale wanaita Dave Conman. Najua they are very happy. They are very very happy. Lakini yao pia itafika tu. Yao pia itafika tu na karibuni hapa. Karibuni hapa yeo ni itafika tu. You will be punished with all means. Usidhani sasa wewe pia bibi yako atapotea venye bibi ya Dave amepotea. Zenu zitafika tu. Okay. Mimi nilifundishwa na wakubwa wangu. When something happens somewhere, when something happens somewhere, kuna shida ikifanyika mahali, ya hiyo shida imeshafanyika. Now we should not blame too much. We should now just find a solution. Because manake problem you can't solve with a problem. Problem ikifanyika unatafuta solution. Problem ikifanyika unatafuta nini? Solution. What the way forward? What are the way forward to solve this issue? Tutafanya aje? Na tunaweza sema nini ambaye hata Dave akisikia inaweza msaidia? Sasa hapa now let's find a solution here. It's very hard, lakini I don't know solution, but let's find a solution. Unajua nini? Oh, amepelekwa Migingo. Migingo huko Uganda, kati Lake Victoria na Uganda border. So na amepelekwa na mtoto pia. Dave, usiwahi cheza na mganga. Mganga ni mganga tu. And that shows you that huyu mzee, hizi shida zote zikiisha, huyu mzee ukipata sijui nampeleka kwao, huyu mzee anafaa achinjwe tu. Achinjwe huyu Ngukuwangole, achinjwe. Because me I don't understand. Yule aliuliwa kule ni nani? Ule nilikuwa Ngukuwangole, lakini wakina the three angels walisema vizuri, ile nini isipofanyika within 6 hours watakuja wengi, ambayo ninaona hii. So the problem with senior, even though I say that I don't want to create problems now, I'm giving a problem, so I'm solving a problem with the problems, but we just have to start where things started from. The thing is, never take something which is serious which you as a granted. Don't take things as a granted. You never take things as a granted. Hiyo kitu kidogo unaambiwa hiyo can cause many problems. Sasa mimi hata nimeshangaa. Nimeshangaa. Kama Riaga, all three angels waliambia Dave apeleke pesa kanisani within 6 hours. Sasa within 6 hours hii Dave angepata hiyo pesa. Wangekujia Ngukuwangole angekujia hiyo pesa kweli? No. Angekujia hiyo within 6 hours. Maana 6 hours ni ya ile ya mchana, si ya usiku. 6 hours ni ya mchana. Sasa hii 6 hours Dave alikuwa Mombasa. Toka Mombasa hadi Nairobi muda kama 5 hours. 5 to 6 hours. Hiyo naenda tu Mombasa na naenda Nairobi. Sasa mimi nashindwa. Sasa ulikuwa umepewa instructions. You know, vitu zingine pia tunalaumu Dave, lakini they are very fixed. Dave cannot manage. Dave can't manage them. Umepewa 6 hours. Na ile siku sijui kama Dave alitoka na ile usiku, I don't know. Kama ilitoka na usiku, yes, alichelewa. Lakini kama alitoka na asubuhi kutoka Mombasa hadi Nairobi, how many hours?
7 6 hours there. Na pesa pia hakuwa nayo. Ile alitumia kidogo kidogo, akaenda kukopesha, akaenda akachukua zingine kwa loan, na achukua loan kwa Equity venye alisema. So akachukua hii pesa akapeleka kanisa. But unajua hakuambiwa akishapeleka hii pesa kanisa, will Ngukuwangole and his team go for this money at church? Hapa hakuelezewa. Yeye aliambiwa tu apeleke pesa kanisani. Apeleke tu pesa huku kanisani. I don't know after that alikuwa anaendea hizo pesa aregeshe huku ape Ngukuwangole. I don't know. Hizi shida after problem, problem as a problem. Mimi hata narumia Senior Dave. Sasa kitu tunaweza mlaumu ati asikii maneno, lakini sijui instructions zingine ni ngumu kufuata. Ni kama mtu anakwambia uenda kwa mganga, mganga anakwambia enda ulete damu ya chameleon ama damu ya inzi 20 liters. Enda ulete damu ya inzi 20 liters. Damu ya inzi 20 liters ukuje nayo hapa. Wewe utatoa wapi? Mtu anakuambia enda ulete wasichana 1000 virgin ladies, virgin ladies 1000 ulete ndio nifanyie hiyo maneno yako. Utatoa wapi? Kuna vitu zingine unaweza ambiwa but ni ngumu kufuatilia. Dave ameambiwa hii 200,000 na hiyo pesa hana, not that kuna hana. Peleka 200,000 kwa church within 6 hours. 6 hours. Dave ako peke yake. You know, saa zingine you should not blame Senior Dave. Hizi vitu ni instructions zingine ni ngumu kufuata. Jamani, Senior Dave tutamsaidia aje sasa? Mimi hata nimeshashindwa. Mimi maombi peke yake ni tumuombe Senior Dave. Pesa amepeleka kanisani venye aliambiwa. Ni vizuri alipeleka venye aliambiwa. Hadi pesa ikaombewa. Ule pesa akachukua. Sijui kama alifaa ombee hii pesa, rudi na hii pesa, nadhani ingekuwa sawa tu. Hapo ndio maelewano hiki, watu hawakuelewana vizuri. Hapo lazima nyinyi mtuelezee, brethren. Makina Riaga, explain for us this matter. And the same same you people, you must help Senior Dave to solve this issue. Manake bibi yake ako Migingo. Huko Lake Victoria huko, huko kuna ma hippopotamus, kuna ma big fish, kuna ma crocodiles. Hapo ni mbaya. Na Migingo huko hey, unaenda na usendi na gari. Sasa mimi kitu naona hapa Senior Dave should just fund Riaga awasaidie huko kutafuta bibi yake. Sasa kitu inanishangaza, pesa imeibiwa. Yule alituma message ndiye amechukua hizo pesa, ametuma wale wakavuruga wale kwa barabara. Kwanza walifanya mpango ya kuvuruga ile kanisa. Mimi najua mwenye amechukua hiyo pesa ni just one of this Ngukuwangole. They just want Dave to go loose. Wanataka tu Dave atumie pesa ya, wani wako tuna njia zingine ya kutaka pesa kutoka kwa Dave. Na tena hata Dave akipata hiyo 200K tena bado atarudi. Bado atarudi. Kwa sababu wamefanya mpango kanisa ikafungwa. Wamefanya mpango, sijui walipata namba ya Pastor Elijah wapi. Pesa ikapotea. Wakatuma watu wakaenda na pesa. Hao watu hao waganga hawa. Sasa baada ya hiyo wanakuja kwa Senior Dave Studio again wanataka pesa. Alafu wanakuja na some petty threats. Ati usipofanya hivi utapata bibi, utapoteza bibi yako. Na amepoteza kweli venye walisema, bibi yake yuko. Dave amepost hapo. So this is too dangerous. Where will Dave get this 200,000? Dave atapata bibi yake aje? Hey, enemy wa Senior Dave, najua mko happy, lakini yenu pia itafika. Yenu inafika. Hakuna haja nikudanganye, yenu itafika na yenu itakuwa more dangerous than this one for Dave. Sasa hii unajua mko wapi? Mimi kitu nasema, let's just pray for Senior Dave.
Na maybe unaweza blame mtu, kumbe shetani na roho mbaya, satani imeingia kwa roho. Shetani you know, shetani kitu ambayo kuna roho mbaya sana. Sasa what they are trying to fight Dave ili Dave asisikie maneno. They are trying to fight with Dave ili Dave asisikie maneno faster faster. Maana yake hata yule Elvis aliambia Senior Dave aende Kisumu. Dave hakuenda. Amekataa. Pastor Joshua pia amemdanganya. Pastor nani? Pastor Elijah amemdanganya usiende. So you people must join Dave and help him searching as for his wife. We Pastor Elijah oh, kina Team Riaga, please saidieni Dave apate bibi yake. Mimi sina uwezo wa kusaidia Dave sahi. Simu hata napiga ingii, simu yake ingii. Sasa you Elijah and the Team Riaga, with a humble request, saidieni Senior Dave apate bibi yake. Please. That's the only thing I can tell you. Because instruction nilipewa Dave ilikuwa instruction ngumu sana. Ngumu, hata mimi singeweza. Lakini Dave amejaribu. Amejaribu akapata hizo pesa. Akapeleka kanisa penye aliambiwa. But hakuelezewa hizi pesa nikisapeleka kanisa, who will come for this man to give Ngukuwangole? Is this me ama wataenda kanisani? Maana tangu lini devil aingie kwa Ngukuwangole aingie kwa kanisa na aenda pewa pesa? Never on earth. So you people help Dave to get his wife back na watoto yake. Please. That's the only thing I can help you, I can tell you. Otherwise, if you're watching this video for the first time, continue subscribing this YouTube channel so that anytime I upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you and bye bye. Watch Simeon P52. Najua wengine wataniuliza kwani P52 ni nini? Hautaelewa, labda understand. Ulize wale ma polisi watakwambia P52 ni nini. Thank you.